Engineer Kaka Jose, yoka miziki yote na Lola, vai kwikala na Ngai vate kwikala na Yesu. Veta Kazumba, Reverend Michel Mangeli. Umya wĩkwatyo waku Ngai nĩ yĩna nzaa, Ngai ĩte wĩkalo Ngai ya ngunga. Umya wĩkwatyo waku Ngai nĩ yĩna nzaa, Ngai ĩte wĩkalo Ngai ya ngunga. Ngai etele mbũi ĩtetheke, Ngai ĩte wĩkalo Ngai ya ngunga. Ngai etele mbũi ĩtetheke, Ngai ĩte wĩkalo Ngai ya ngunga. Ndĩsa kwĩkwatya Ngai ĩta ngũkũ na maeo, nĩna Yesu aĩkw'o kũte mavinda. Ndĩsa kwĩkwatya Ngai ĩta ngũkũ na maeo, nĩna Yesu aĩkw'o kũte mavinda. Tisa ngungani nthaitha Ngai mbene, tisa ngungani nthaitha Ngai mbene, tisa ngungani nthaitha Ngai mbene.
Haribu sheria, zile sheria za misingi zinazosema tusiende katika jina la Yesu Kristo. Sheria za misingi zinazosema watu wetu hawakuabudu Mungu aliye hai. Asubuhi na ya leo, wacha sheria ziharibiwe chini ya mafuta katika haya madhabahu. Sheria zivunjwe, sheria ziharibiwe, sheria za mababu, sheria za mababu ziharibiwe asubuhi ya leo. Sheria zilizozuilia wazazi omakota yabosana na basitelebaye ebakamakamanaanda yabayande. Inasema sheria ziharibiwe katika jina la Yesu. Wakati mwingine tunataka kuomba, lakini sheria zinatufanya tusiinue mikono. Wakati mwingine tunataka kukutumikia, sheria za familia, sheria za misingi zinasema tusiende katika jina la Yesu. Ukaongea na Yerusalemu, ukaongea na Isaya, ukamwambia inuka, ukamwambia enenda, jikung'ute mavumbi, jikung'ute mavumbi, mavumbi ya uchawi yawake moto asubuhi ya leo, mavumbi ya kila aina yawake moto. Sasa ni wakati wa kuangaza, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Tunataka ufunuo, tunataka kufunuliwa. We want to serve God, we want to serve God, we want to worship God in the truth and in the spirit. Wacha sheria ziharibiwe, zile sheria zinazokataa maombi katika maisha yangu, sheria zinazoweka mipaka, zinazoweka limitation ziharibiwe chini ya anointing ya leo. Sheria za kila aina, sheria, sheria, sheria zinaenda kuharibiwa, sheria za kukaa kiwango kimoja mwaka na mwingine katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikaangaze katika jina la Yesu. Neema ya Jehova ikatuinue anga katika jina la Yesu. Vile Gideoni alikuwa amejificha, hakujua yeye ni shujaa. Maroho ya misingi inayotufanya tujifiche, tusiangaze kwa mataifa katika jina la Yesu. Ni wakati wa uamsho, ni wakati wa uamsho, ni wakati wa uamsho katika jina la Yesu. Fill the house with anointing in the mighty name of Jesus Christ. May every chain break, may every captivity loose, captivities of witchcraft, captivities of sorcery. Maroho yanayozungumzia watu kwa akili na mawazo ya kufanya watu wasifanye ibada katika jina la Yesu, nira ziharibiwe katika jina la Yesu. Wengine Shukuru na tunakutaka na tunakuhitaji. Bariki kanisa, bariki kila chombo kilicho ndani ya nyumba hii, kifanye chombo cha kutumika katika ufalme wako. Tunataka kukutumikia katika roho na kweli. Naomba ukatuongoze katika kila jambo. Naomba ukatufunze, maana ukitufunza tutaelewa. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu. Wakati mwingine mitume walikuita mwalimu. Unajua kufunza, na pia sauti yako tunaielewa. Naomba ufungue masikio yetu, naomba ufungue macho tukakuelewe. Tunataka kuzama, tunataka kulewa, tunataka kukunywa, tunataka kuelewa, tunataka kukunywa kwa meza yako, tunataka kukuelewa zaidi. Akadamanda ya babu. Vunja vunja kila mifano ya miungu ndani yetu inayotuzuia. Haribu miungu ndani yetu inayoweza tuzuia tusifikie anga. Tunataka kusaidiwa kama yule Bartimayo aliyeitana akasema, "Bwana, hata kama sioni, nisaidie." Ulipomuuliza unataka nini? Akasema, "Nataka nione." Na mimi nataka nikujue. Nataka nikujue sana Baba Bositele Baba Bosa. Minister to your people. Intervene. Intervene. Oh, intervene, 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 Lord. Hatutaki kuabudu tu. Tunataka kuabudu katika roho na kweli. Tunataka tuongeleshe. Tunataka tukufahamu. Oh, tunataka kukuelewa zaidi, zaidi. Tunakuhitaji. We want to hear your voice, Lord. Oh, tunakuhitaji. Hatujui kuabudu. Tunataka tujue. Have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Fill this house with your presence this morning. Fill this house, Jesus. You never ever change, Jesus.
Presence. Oh, one more time, Jesus. Nakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Hatuwezi bila wewe Bwana. Baba, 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 Fill us once again, Lord. We want to know you better, Lord Jesus. Touch us once again. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never change. You are the Lord. You remain the same. You will never, you will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never, you will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never, you will never ever change. You are the Lord. You remain the same. Asante Bwana, tunakuinua na tunakupenda. Tuongoze katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo. Bwana Yesu moyoni alikimbia nyumbani, akawaambia wenzake vile maisha.
Asifiwe. Asifiwe tena. Ni asubuhi ya leo nimeokoka na furahia kuwa katika madhabahu ya Mungu masaa kama na wakati kama hii, maana imegharimu tu neema ya Bwana. Nimesimama hapa niwakaribishe wana Praise and Worship Team na wageni wetu wale mmefika siku ya leo. Umekaa sana bila kuingia katika nyumba ya Bwana, ama kama we ni mgeni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, karibu sana katika nyumba ya Bwana na mjihisi mkiwa mahali pazuri. So naalika wana Praise and Worship Team hapa mbele, kujeni mkatuongoze, na wale watu wengine mkasimame, muondoe viti ndiposa tukaweze kuabudu.
Piga makofi.
So mighty, so mighty.
Ambia Bwana anaweza, ambia Bwana anaweza, anaweza siku ya leo. Unaweza, unaweza Bwana, hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Haufananishwi Jehova, haulinganishwi Mtakatifu, haulinganishwi Baba yetu, haulinganishwi Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Shalabuku la mashala babuki kalabuzika. Tunakubalia Bwana kutawaliwa na wewe, tunakubalia Jehova, tunakubalia Mtakatifu, tunakubalia mwenye nguvu, tunakubalia mwenye uwezo, tunakubalia Jehova, tunakubalia Bwana, tunakubalia Jehova, tunakubalia Bwana, tunakubalia Bwana, tunakubalia Bwana, tunakubalia Bwana, tunakubalia Bwana. Ambia Bwana atawale, ambia Bwana akutawale. Omba kutawaliwa na Bwana, omba kutakaswa na Bwana, omba upako wa Bwana, omba neema ya Bwana ikushukie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kubalia Bwana kukaa nasi, kubalia Bwana. Shalabukita labuzika mama shala labakanta labuzika labukita labuzika mama kitu libukili mishelebe mama kitu labakanta labuzika mama kitu lukusika mama shala. Kubalia Bwana kutawala, wagonjwa wapone Jehova. Unapotawala watafunguliwa, unapotawala mapepo yanaondoka, unapotawala Bwana laana zinaondoka na mikosi inaondoka Jehova. Kubalia asubuhi ya leo, kubalia Bwana, kubalia Bwana, kubalia Bwana, kubalia Bwana. Tunakubali Bwana, tunakubali Bwana, tunakubali Bwana, tawala maisha yetu. Tunakubali Bwana, sema Bwana Yesu, ninasema ni asante mchana wa leo kwa neema na kibali kuwa kwa hema lako.
Bwana Yesu, nasema asante mchana wa leo kwa neema na kibali kuwa kwa nyumba yako.
Nasema ni asante.
Nasema asante.
Kuna watu saa hii wengine wamefungwa jela, wengine ni wagonjwa wako hospitalini, wengine wamekufa, lakini ungali uko upande wangu.
Kuna watu sana wengine wamefungwa jela, wengine ni wagonjwa, wengine wamekufa, wengine ungali kwa upande.
Nasema ni asante, sio kwa matendo yangu mema, sio kwa ujanja wangu, sio kwa umaarufu, sio kwa hekima yangu, sio kwa masomo.
Nasema asante, sio kwa sio kwa ujanja, sio kwa hekima, sio kwa masomo, neema yako.
Bwana, ni kwa neema zako. Nasema ni asante.
Sema
Nikiwa hai nitakutumikia, nitakuabudu, nitatangaza sifa zako kwa mataifa mbalimbali ili wakujue.
takuwa natangaza ili wasamehe dhambi, nioshe, nitakase.
Samehe dhambi zangu, nioshe na unitakase, ili Bwana leo iwe ni siku yangu.
Bwana iwe unapo ukiponya, komboa, usinipite wewe.
Unapohudumia wengine, ukiponya wengine, ukikomboa wengine, usinipite Jehova, wewe ni baba yangu. Nakataa shetani na kazi zake kwa jina la Yesu.
Nakataa shetani kazi kwa jina kila
Kila mizimu ambayo imetawala anga yangu, ambao utawala wakati wa neno, na ikufe na ishindwe kwa jina la Yesu.
ambayo imetawala, ambayo wakati kwa jina
Mawasiliano yote ya kuzimu yakatike kuanzia sasa.
tia tike
Kila Ya uchawi na uganga, ya mapepo na majini ifike mwisho asubuhi ya leo, ifike mwisho sasa kwa jina la Yesu.
Ifike mwisho asubuhi, ifike mwisho kwa jina.
Masikio yangu yafunguke kuanzia sasa, nisikie sauti moja, sauti ya Mungu.
Masikio yafunguke kuanzia sasa, nisikie sauti, sauti ya maisha yangu, ndoa yangu na ipate kwa jina la Yesu.
Maisha yangu ipone, ndoa yangu ipone na ipate tumaini kwa jina la Yesu. Maana umesema unajua mawazo unaoniwazia ni mazuri, sio ya ubaya, kunipatia tumaini kwa siku zangu zijazo.
Maana umesema unajua mawazo unayoniwazia ni mazuri, sio ya ubaya, nipatie kwa siku zangu.
Asante Bwana, asante Yehova.
Asante.
Jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Jina la Yesu naomba na kuomba. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tunaweza ukapatia watu wawili ka high five mpaka tena ukakaribisha katika ibada ya leo ya pili na ya mwisho katika jina la Yesu. Patia watu wawili ka high five, ka high five, ka high five wakaribisha. Wewe ni Mungu. Amen, haleluya. Wewe ni Mungu. Amen, haleluya. Na unatawala. Amen, haleluya. Unatawala. Amen, haleluya. Na wewe waweza. Amen, haleluya. Wewe waweza. Amen, haleluya. Na unatawala. Amen, haleluya. Unatawala. Amen, haleluya. Basi nishukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine njema ambao ametujalia kuwa hapa. Shukuru Mungu kwa wote ambao katikati ya wiki walifanikiwa kuwa kwa revival angalau hata kama ni siku moja. May the Lord bless you. Wengine walikosa nafasi, lakini sadaka zao zikafika kwa madhabahu zikawakuja kuwanenea. Also may the Lord bless you in Jesus name. Amen. Tumekuwa na wiki mzuri kuanzia Wednesday ambayo tulikuwa na Home Bible Series. Then on from Thursday tukakuwa na revivals. Kutoka Thursday, jana tulikuwa hapa, Friday tulikuwa hapa mpaka mkesha na mpaka leo hatujachoka. We are still allowed. Amen. Maana Mungu ndiye anasema, hakutuambia tumtafute bure. Amen. I used to say that it is not in vain for us to serve the Lord, but there is always a reward. Amen. And that was the culture of Jesus himself even while he was here on earth. Amen. Kwa hivyo ndiye aliyetupatia amri ya kumtafuta wakati ambapo anaweza akapatikana. Hebu wale watu ambao unajua ni wa kutoka Kangundo, hebu simama kwa miguu yako. Kama wewe unajua ni wa huko Kangundo, Kambai, hiyo sehemu. Hiyo sehemu inaitwa Kangundo, Kambai. Hizo sehemu. Ni watu wengi. Ni watu makonea moko masema. Sawa, ketini chini. Nimependelea wasimame kwa sababu soon and very soon tutakuwa tuna launch hiyo kanisa ya Kangundo kwa neema ya Mungu. Amen. Kwa sababu ilikuwa imechelewa, lakini wakati hatimaye umefika. Wakati ndio huu. Amen. Kwa hivyo natumai nitatangaza hiyo tukimaliza hiyo ya kufungua hiyo kanisa ya Kangundo, kwa sababu tayari wakati umewadia kwa jina la Yesu. Amen. Shukuru Mungu kwa sababu ya wana praise, the good job they are doing, as well as our mom, leadership mzuri ambao umetuongoza nayo asubuhi. May the Lord bless you. Also kwa kila mgeni, wewe uhisi ukiwa mahali panapofaa na mahali panapostahili. Amen. Pamoja na viongozi, in one way or the other you have been participating to ensure that kazi ya Mungu inaendelea. Mungu na akubariki tena zaidi na sana. Amen.
Kama jana tulikuwa hapa na Brother John. Hata ukiona saa ingine kunanyesha, ukiona kwingine kuna lovotia tu maji kidogo. Kwa hiyo ya kwamba safari no iendee ndina hatia. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Kwa sababu kuna wengine hawana mahali pa kupolotelwa, hawana mahali ambapo wangenyeshewa. Unapoona uko mahali ambapo ungenyeshewa kidogo, na kuwa na sababu ya kuambia Bwana ni asante. Na ũmanya savalĩ ya Kanaani ndĩnatia Yehova. Ndio, kwa hivyo nataka some mstari, alafu kama tutaendelea kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao tumekuwa na wao katikati ya wiki, my main message was about transformation, kwa sababu umbali unapaswa kuenda itahitaji pakubwa kitu kinaitwa transformation. Amen. Watoto wanaweza wakaenda huko. Watoto ya free, you can go in Jesus' name. Kwa hivyo, katikati ya wiki I used to speak about transformation. Transformation kasema kwamba ni kubadilishwa kutoka kwa kiwango kimoja hadi kingine, kwa hatua ama kwa umbali ambao umefika, ama kwa umbali ambako Mungu amekutoa na akakufikisha. Lazima ukahusika kitu kinaitwa transformation ama kubadilishwa. Amen. Kubadilishwa. Wakati ambapo uliokoka, wakati ulikuwa mwenye dhambi, ilibidi ubadilishwe, ukaacha dhambi, ukaokoka. Si ni kweli? Kuna wakati ungekubaliwa na pesa, Mungu akakubadilisha, ukaanza kukubaliwa na pesa. Kuna wakati ungekubaliwa na watu, ulikuwa unakataliwa popote uendapo, Mungu akakubadilisha, akakupatia neema. Kuna wakati ungesimamisha ndoa, ungehitaji ukapata kitu kinaitwa transformation. Na baada ya ile transformation, unafanywa kuwa chombo kipya cha Jehova. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Hebu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, napoendelesha ujumbe wangu wa transformation, katika kitabu cha Acts of the Apostle, chapter 28. Can open with me in Acts of the Apostle chapter 28.
Basi Biblia inasema ya kwamba tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzoga zoga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewa lewa mkononi, wakaambiana, "Akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi." Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka, wakasema kwamba yeye ni mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa.
Hata hapo. Everlasting Father, we thank you again this evening, this afternoon, because you are Father and you are healer. We thank you, Jesus, because of your word. The Bible says you send forth your word and it healeth. And I pray even today that, Lord, you are going to, you yourself, you are going to take control over everything in this service in the name of Jesus. Holy Spirit, you are teacher, may you take control. May you take over from now in the name of Jesus. Every power or spirit that is against this service, I render it powerless now in the name of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for your anointing. Thank you for your angels as they ascend and descend towards this sanctuary, my Father. I pray, Lord, that you are going to glorify yourself in our midst because you are Father And because you are healer. Wherever you go, Father, you did well. And I thank you because even today you are about to do something special and new in our lives, in our family, even in our working places and on your business, because you are God. We honor you and we worship you, my Father, as I humble myself before thee, that I may be used to thee, Father, as a vessel of honor, that your will may be fulfilled to your people. In the name of Jesus, my Lord. I honor you and I worship you because you are God. In Jesus' name I pray and I believe. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba wale watu waliwaonyesha kibali. Mstari Biblia yangu inasema, Kiswahili inasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Biblia inasema wenyeji wakatufanyia fadhili zilizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyeshwa, kwa sababu ya baridi. Linasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzoga nzoka mkononi. Imekasema ya kwamba wenyewe walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muhaji ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukuzia motoni asipate madhara. Biblia inasema ya kwamba wao wakadhani ya kuwa atavipimba au kuanguka chini wakufa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Sasa unaona kwamba hapo walikuwa wameokoka katika kisiwa fulani ambapo walikuwa wamalizie katika kila kisiwa, lakini wakiwa na baridi, wakiwa na maji, wakiwa wamelowa maji, Biblia inasema ya kwamba walipofika pale wakakuta wao wenyewe waliwafanyia kibali, waliwapa kibali, walipendezwa na wao. Na Biblia inasema wakawawashia moto ili wakaondoa ile baridi. Lakini walipokuwa pale, Biblia inasema naye Paul alienda akakusanya kuni, asijue ya kwamba katika zile kuni zilikuwa na nyoka. Bwana Yesu na kwa hivyo akisha kujua ya kwamba zile kuni ziko na nyoka, maandiko anasema ya kwamba alipojua ziko na nyoka, alikuwa akitaka kuweka zile kuni kwa moto, lakini alipokuwa anajaribu kutingiza mkono, ndio zile kuni zikaanguka motoni. Biblia inasema ile nyoka ilimuuma mkononi. Mwea Yesu na na Biblia inasema nao wenyewe wakasema, ingawaje huyu mtu ameokoka kwa maji, ameokoka kwa bahari, lakini wakati kama huu hawezi akaokoka kwa nyoka. Mwea Yesu na dhaifu. Na maandiko yanasema ya kwamba walingoja sana ili kana kwamba waone amepimba ule mkono ulioumwa na nyoka, ama waone ya kwamba amepimba, ama waone kana kwamba ameanguka chini na akakufa. Lakini Biblia inasema walingoja sana. Mwea Yesu na dhaifu. Katika ile maisha uanga tunakaa, kunahitajika mtu akabadilishwe na Mungu, kwa sababu hao walikuwa watu wa kawaida. Lakini Biblia inasema alipoumwa na nyoka, kama kawaida tunavyojua nyoka inakuanga na sumu nyingine mbaya. Maandiko yanasema ya kwamba ile nyoka ingawaje ilimuuma, aliipulizia motoni, ikaanguka motoni ikiwa imemuuma mkono. Lakini watu wakangoja ile mkono uume, lakini haukuwa unauma. Na Biblia inasema haukupimba, na wakitangaliwa, wakitegea ule mkono na kwamba huyo mtu ungemfanya huyo mtu akaanguka chini akakufa, wakangoja sana, lakini haikutendeka. Mwe Yesu na leo. Kumbe nao transformation ambayo nimekuwa nikiongea juu yake katikati ya wiki ni ya kwamba lazima ukaondolewa ule utu wa kale na ukakuwa kiumbe kipya. Mwe Yesu na leo. Kwa sababu binadamu wa kawaida akiuma na nyoka, au walielewa vile tunajua leo ya kwamba lazima akapimba na wengine wanakufa, si ni kweli? Kwa hivyo nao walijua hivyo, pasipo na kujua huyo Paulo ni mtu ambaye amebadilishwa na Mungu, ni mtu ambaye amefanywa kuwa kiumbe kipya, ni mtu ambaye amekaa na Mungu mpaka akaondolewa yale ya kale na akawekewa kuwa mtu mwingine mtofauti. Amen.
Tukienda kumalizia mwaka, mimi nakuombea mara tena siku ya leo ya kwamba Bwana akupatie transformation katika jina la Yesu, ya kwamba hata watu wa kwenu wakitarajia mambo mabaya angekupata, itatendeka mazuri tu katika jina la Yesu. Mwe Yesu na leo. Na hao watu, kwa nini mambo inatendeka? Kumbuka hao watu ni ile mitume wa Yesu waliambiwa na Yesu wakae Yerusalemu mpaka watakapopokea thawabu, na wakaambiwa mtakapopokea ile thawabu mtapata nguvu. Mwe Yesu na leo. Unajua sometimes wakati wanga unaona saa ingine nakutangazia na kuya na kuambia kuya kivodo, kuya ushirika na kutangazia revival kama vile nilikutangazia. Hata nikikutangazia jinsi ambavyo unakuanga commitment. Zile commitment zilikuanga tu. Mwe Yesu na leo. Hata mtu wanga unakuta kwamba watu wengine wanga tu mtu anafanya kazi, anafanya kazi, wengine anakufia tu kazini, anaenda. Wengine anafanya kazi, anafanya kazi, siku zake zitaisha. Na hata Yesu wakati ambapo atakuwa anakujia kanisa, hakuna mtu ambaye atakuwa katika dunia atakuwa amemaliza kazi. Amen. Kwa hiyo ngitire mundu umwe ethia wana sasi ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kuanga na wakati wa nani? Wa Mungu. Kutafuta Mungu. Maana Yesu anapowaambia wakae Yerusalemu katika Matendo ya Mitume chapter 1, wanaambiwa wakae Yerusalemu ndio wabadilishwe. Amen. Mwe Yesu na dayo. Kwani wacha nikwambie, unajua ile bidii tunakuanga nayo. Sometimes huanga sipendezangu kusikiza hata kama ni news. Wako unasikia wakati wengine watu wakichimba kama ni dhahabu, gold, na huko unasikia kwamba wengine walichimba wakachimba mpaka ardhi ikawakumbia huko ikawaua. Si ni kweli? Mwe Yesu na dayo. Unasikia wengine mtu anaingia kama alikuwa anatengeneza kama ni choo ama kisima, wengine na wanazama kule ama wanakufia kule wakikosekana hewa. Mwe Yesu na dayo. Na wewe huwezi ukaniambia hawa watu hawana bidii, wako na bidii. Si ni kweli? Kwa hivyo kile ambacho unahitaji kwa maisha yako, utahitaji bidii. Sema bidii. Mwe Yesu na dayo. Na katika ile bidii, bidii inayounganishwa na kutafuta Mungu. Mungu akubadilishe kuongezea ile bidii ya kutafuta kwa maisha yako, unafika mahali. Mwe Yesu na dayo. Kwa hivyo wale watu wakangoja Paul madhara ya mpate, lakini wakangoja sana, maana hawa ni watu waliotembea na Mungu, ni watu ambao walikuwa na saa na Mungu, wangetenga masaa yao, masiku zao. Tawesio kodi ya Yesu, tuliacha kila kitu, tuliacha jamii zetu, watoto, kila kitu, tukasahau makazi yetu, tutalipwa nini? Yesu akamwambia hapa ulimwenguni ni 100 juu ya 100, na majina yenu bado yameandikwa kwa kitabu ya uzima. Amen. Mwe Yesu na dayo. Kwa hivyo katika hali ya kutafuta Mungu tunapata transformation. Unaondolewa ule utu wa kawaida na unakuwa kiumbe kingine kipya. Mwe Yesu na dayo. Ndio wakati fulani Biblia inasema kwamba Musa alikuwa anatembea na fimbo. Kwa hivyo Mungu alipopendezwa naye, kwa sababu wakati wowote unapokuwa na wakati na Mungu, Mungu huwanga anakuridhia. Alikuwa anatembea akiwa analisha kondoo za baba yake. Biblia inasema kwamba kuna ile fimbo alikuwa nayo. Kwa hivyo wakati mwingine alipotokelezewa na Mungu na akasikia sauti, Biblia inasema alikuwa na fimbo, na yeye hakujua kwamba ile fimbo ingekuwa na nguvu zisizo za kawaida. Kwa Yesu na unajua wakati mwingine nasikia wanga unasikia kwamba kama ni mtu ameenda anunua gari, kabla binivu unasikia zingine naenda nafanya ajali na inaharibika, na hii hata kama haijaua watu lakini inaharibika, mambo ya gari inaisha. Zingine unasikia mtu alienda akanunua gari na ikamaliza jamii mzima. Kwa ukakuta ya kwamba kama ni kutafuta vitu sio shida, kama ni kuwa na pesa sio shida, kuwa na elimu sio nini, sio shida, lakini pendezwa ubadilishwe na Mungu ukuwe mtu mwingine. Mwe Yesu na leo. Unapobadilishwa na Mungu, Jehova akikupatia pesa haziwezi kikakuua.
Unapobadilishwa na Jehova, hawezi akakupatia ngari iende ikaishie baharini, haiwezekani. Kwa Yesu nataka. Unapobadilishwa na Jehova, hata Mungu anapokupatia vitu unakuta ya kwamba zinakuletea amani. Maana the Bible says, for the blessing of God brings no sorrows. Amen. Brings no sorrows or brings no pain. Kwa hivyo watu wakangoja sana pasipo na kujua Paul alikuwa amebadilishwa na Mungu ama alikuwa amekaa na Mungu. Mwimbaji aliimba akasema, nimekaa na Mungu mambo yangu ikabadilika. Ndiye alikaa na Mungu mpaka akabadilishwa. Mwe Yesu na leo. Na nyewe mundu tuienda uminukilie katika revival ya leo tunapoenda kumalizia. Mimi tu maombi yangu ni moja. Amen. Pendezwa kubadilishwa na Mungu. Maana unapobadilishwa na Mungu ya kwamba unafanywa mtu mwingine tofauti. Maadui wanakuwa wanakutafuta mahali ambapo wangekuwa na kushika wakati huko unajua Mungu, lakini jinsi ile ambavyo wanapokuwa wanakutafuta, naye Mungu wetu atakulinda, Mungu wetu atakuhifadhi katika kitabu cha Exodus chapter 4, Exodus chapter 4, verse number 4, verse number 2. Then the Lord said to him, "What is that in your hand?" A staff. He replied. The Lord said, "Throw it on the ground." Moses threw it on the ground, and it became a snake, and he ran from it. Then the Lord said to him, "Reach out your hand and take it by the tail." So Moses reached out hand and took hold of the snake, and it turned back into a staff in his hand. Mwiya Yesu na dai. Bwana Yesu asifiwe. Unapobadilishwa na Mungu, unapokuwa unatembea na nguvu zisizo za kawaida, mimi ninaomba kitu kimoja tu, si Mungu akufungue macho uielewe. Mwiya Yesu na dai. Maana Musa alielewa ako na fimbo, alijua tu kile kitu ako nacho ni fimbo ya kawaida, lakini wakati huo akili kuwa ametembelewa na Mungu na hakujua. Mwiya Yesu na dai. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anamwambia chukua ile fimbo wewe weka chini. Biblia inasema alipoiweka chini inabadilika inakuwa nyoka. So inapokuwa nyoka, Biblia inasema ya kwamba akakimbia akaenda. Yeye alikuwa anajua ako na fimbo, na kumbe ile fimbo ni ya kawaida, lakini iko na nguvu zisizo za kawaida. Mwe Yesu na dai. Ile biashara unaofanya ikiingiwa na Mungu inakuwa kitu kingine hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi umeajiriwa inapoingililiwa na Jehova ibebe nguvu zisizo za kawaida. Hata ukinunua mbuzi Yesu ikakufa wakati wa kuzaa. Bwana Yesu na wakati watoto wako wanaingililiwa na Jehova, hakuna mambo ya kukalisha kibeti chako na dawa 24/7. Akiwa ameingililia anawaponya, anawaondolea aibu, kwa shule wanaongoza. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ile fimbo ikawa ni nyoka. Kunde kana kuwete bina ute wa kawaida. Yesu na na unajua leo kwa nini tunasumbuka? Mungu alikuwa ananifunulia njia. Kwa sababu gani ambapo leo hii tunasumbuka? Kungepatikana mtu. Unajua saa nyingine huanga tunachoka sana tukifanya ile kazi tunafanya na ni vizuri. Mwa Yesu na leo. Wewe fanya kazi, maana lazima tukafanya kazi ndio tukuwe na chakula. Si ni kweli? Lakini Yesu mwenyewe ndiye alisema tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Amen. Na akasema yale mambo mengine atatufuatilia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alisema kesheni mkiomba. Amen. Maandiko mengine akasema ombeni kila wakati. Amen. Akasema pray without ceasing. Kwa sababu katika ile hali ya kuomba without ceasing, hata hiyo biashara yako inabadilishwa na Mungu. Wakati ambapo biashara yako inaingililiwa na Mungu, inabadilishwa, inaanza kufanya mambo ambayo yako juu ya uwezo wako. Bwana Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Kwa hivyo Musa fimbo yake Alipokuwa nyoka akakimbia, Mungu akamwambia shika mkia, akashika mkia. Aliposhika ule mkia, Biblia inasema ikawa fimbo tena. Sasa ikawa ni fimbo, akachukua. Sasa wakati ambapo alikuwa anaenda kwa Farao, alikuwa anajua vizuri, ninapoenda kwa Farao niko na nguvu zisizo za kawaida. Mwenye Yesu anataka. Kama kanisa kuna maeneo hatuwezi ukaingia tukiwa watu wa kawaida. Kuna umbali huwezi ukaenda hata utake usitake. Unaweza kuwa na elimu lakini ikukoseshe mambo fulani. Ukute ya kwamba kuna watu huwezi ukaunganika na wao, ila tu Jehova akubadilishe. Mwenye Yesu nataka. Sasa alipojua ile fimbo sio ya kawaida, maandiko anasema alienda kwa Farao, akaambia Farao, sasa nimetumwa na Mungu, utaachilia Israeli, utake usifanye nini? Usitake. Kwa Yesu nataka. Si Mungu akutembelee, si upendezwe na huyu Mungu, si ufanye biashara lakini usisahau na upendo wa Mungu. Amen. Ndio sababu ile kubwa mpaka wako unaona mtu angemaliza wiki mzima pasipo na kuja kwa ibada ama kwa kibodho ama kwa revival ama kwa mkesha, sio kwa sababu ingine, ni kwa sababu kuna neema ya Mungu iko ndani yako. Dongele Mweya Yesu na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile uwanga unakuta ya kwamba hauna kiu na Mungu. Ndio ile sababu unakutana ya kwamba kuna vitu ungetarajia Mungu akupatie, lakini ingine inadidimia. Kwa sababu gani? Ule ukawaida ndani yako haujaondoka wa kupokea ile mambo ambayo ni yako, yani ni ya kiwango kingine. Amen. Kwa hivyo kiwango ambacho unataka kuingia, utahitaji utoke katika mahali uliko na uingie mahali pengine. Kwa Yesu na na hii kiwango ni ile kuwa ya kukuta ya kwamba ungelala usikie roho ya Mungu inakuamsha. Mungu anakuamsha mwenyewe, akakwambia wewe amka, ni sasa kuomba. Unakuwa na roho ya uamsho. Ukiwa mtu mwingine ukibadilishwa na Mungu, hautalazimishwa usome neno la Mungu. Unapobadilishwa na Mungu hautalazimishwa ukaende kwa kanisa, hautalazimishwa kuja kwa kivodho, hautalazimishwa kuja kwa mkesha, hautalazimishwa. Kwa sababu gani? Tayari hiyo mbegu ya Mungu iko ndani ya nani? Ya. Na Yesu na Ile tu ile maisha Yesu alikaa humu ulimwenguni, mengi ya yale ambayo ile wakati mwingi alikaa wakati wa kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Kwa Yesu na wewe uanga unachoka leo, unachoka kesho, unachoka kesho kutwa, wiki mzima, mwezi mzima unachoka siku 6 ukifanya mambo yako. Ni siku gani ambazo ulitenga ili ya kutafuta Mungu? Unamtafuta mpaka unachoka. Ndio kiucho kile na mwita wajao transformation. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunabadilishwa, tunapobadilishwa, ukiwa umebadilishwa, kuna vitu vinaondokanga kwa maisha yako. Bwana Yesu na ukikutana na mtu ambaye hajabadilishwa, saa zake zote ni kulalamika. Nondo tena ngaine ni wao. Na sio makosa yake. Saa zote ni unaona hii, unaona hii, ana wakati na Mungu. Lakini mtu aliyebadilishwa na Mungu, huyu ni mtu ambaye ungeenda umpelekee kama ni masengenyo, lakini unapokuwa unampelekea yeye akunyamazisha, akwambia la, simamisha hapo. Mwana Yesu na wewe juzi ndiye nikakutana na pastor mwingine, na sasa akamake mistake, akaniambia sasa, unajua tulikuwa tunaongea tu kidogo, na akaniambia unajua pastor fulani, niambia mambo ya pastor fulani, akaniambia namjua. Akaniambia unajua huyo pastor huanga anatukana watu. Kwanza unajua kwanza huo, nikamwambia na huanga anafanya vizuri, kwanza nampendea hiyo matusi. Wewe Yesu na daiwa. Na mwe muno mwe mwende aechao matusi. Kwa sababu nao ukisikia mahali ameweka hiyo matusi na mbona bali ndio utusewa. Mwe Yesu na daiwa. Leo kuna wakati Yesu alienda kwa kanisa akakuta watu wanafanya mambo yao, akachukua mbokora. Si aliwanyorosha. Wakati mwingine aliambiwa mfalme ako karibu, sijui aliambiwa nini. Aje uenda uye mbwe wa Yesu ni ambao utafanya obo. Kutio kumana. Akasema mfalme aiye wembe wa yeba.
Yesu. So nikamwambia huyo mchungaji, huyo mhubiri, mũno mũno imwendeaa matusi ma mũthemba ĩva ũsu, maana na ukisikia ako na message, hata kama anaongea mambo mazito, usiniulize ni nani. Hata ukisikia akiongea mambo mazito, lakini ndani yake ile mambo ambayo anaongelelea, no meũnindi kũneenewa maũndũ maito. So nilipomwambia nĩmwendeaa mũno mũno matusinĩ, akanyamaza ji. Yesu nataĩwe. Sasa ataongeza nini ingine? Kwa sababu gani? Kama tutakuwa na wakati wa masengenyo, hatuna wakati na Mungu. Mwa Yesu nataĩwe. Kwa hivyo unapokuwa na mbegu ya Mungu, itakutayarisha, itakuamsha, itakuambia wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Hata unakuta kwamba inapokuwa ndani yako, ĩkaũtengany'a na kĩkundi fulani kĩte maana ũlũ wa thayũ wako. Mwĩa Yesu nataĩwe. Kwa hivyo lazima tukakuwa tayari kwa our transformation. Lazima kama takuwa tayari kwa transformation, lazima ukuwe na wakati na Mungu. Mwĩa Yesu nataĩwe. Watu wa kawaida wanakufanga anytime. Kwa anytime. Watu wa kawaida. Mtu wa kawaida anajua chochote kinaweza kikafanya nini? Kikatokea. Huyo ni mtu wa kawaida. Mwĩa Yesu nataĩwe. Lakini mtu asiye wa kawaida, mtu aliyeondolewa ukawaida na Mungu, anajua the righteous shall live by faith. Mwĩa Yesu nataĩwe. Hao ni watu ambao waliondolewa katika ile hali walikuwa, wakaondolewa, wakapelekwa mahali pengine. Mwĩa Yesu nataĩwe. Ĩndĩ nũkwatya kĩndũ. Musa akaogopa nyoka, lakini alipoogopa nyoka, Biblia inasema Yesu akamwambia ishike. Ve ũseo ũvĩtũkĩte ta biashara yaku ũkethwa wĩsĩ yĩ na Ngai. Mwĩa Yesu nataĩwe. Ve ũseo ũvĩtũkĩte ta ũkethwa wĩsĩ jamii yako iko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna uzuri ambao umepita kama kujua ya kwamba wewe unatembea na Mungu. Yale mengine sahau. Bwana Yesu nataĩwe. Na utajuaje? Utakuwa na ule wa hakika kama utakuwa na wakati na nani? Na Mungu. Na ngiutena sana Ngai nake kwa ina sana. Na si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutafuta Mungu kwa bidii kutaondoa ukawaida. Mungu sasa alipochukua ile fimbo akaenda nayo kwa Farao. Si Mungu akupatie kitu. Sio biashara yako iingie Mungu, ukute ya kwamba ungefanya mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Unajua wakati nilikuwa nashona nguo, Mungu alipoingililia katika ile biashara, ilifika mahali ukakuta ya kwamba hatushoni manguo mengi ndio tukule. Amen. Lakini Mungu akaleta ufunuo. Mungu akanipatia ufunuo ya yale manguo standard ambayo ningeshona. So, huwa nashona hata kama ni nguo moja, lakini nashona nguo expensive. Amen. Nashona nguo kama ni ya 60,000, 5,000, nakuta kwamba nikishona nguo moja kwa siku, mimi ni tajiri. Amen. Mtu anashona, unajua mtu anaweza shona nguo tano, nguo tano ibakishe pesa zenye haziwezi kalipa nyumba. Lakini nashona tu moja tu, pesa inapatikana. Si Yehova aweke uwepo wake katika chochote unachofanya katika jina la Yesu. Leo ataingililia kama utakuwa na uwezo, kama utamfungulia mlango katika jina la Yesu. Ikifika hapo, uliza mama ni huyu, tulikuwa nafunga tunaenda kwa mlima kuomba. Kwa Yesu nataĩwe. Tunaambia Bwana, ni wewe umetupatia hii kazi, lakini tunafunga kwa sababu yako, tunaenda kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Kwa Yesu nataĩwe. Wewe keanata. Nĩkĩanata wewe wĩw'aa ũkethĩa wewe ukiwa mfanyi, especially wafanyi biashara. Wafanyi biashara tuko. Wafanyi biashara tuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda ũsũanĩe. Nĩkĩanata ũtonya ũvunga wĩa nũndũ wa Ngai. Mwĩa Yesũ nataĩwe.
Amen.
Andũ ma biashara twĩvo. Yaani, ĩla ndaĩa ũtonya ũnenga Ngai, ndinafunga nũndũ wa mũndũ. Nimefunga kwa sababu ya Mungu. Hiyo ndio italeta utofauti katika ile kazi na zile zingine za watu wa kawaida. Mwĩa Yesũ nataĩwe. Hiyo biashara ikibeba neema ya Mungu, waĩlĩte ĩmbwa potential, yaĩmbwa nũtonya kwĩmbwa na mbesa mpaka ũkaandĩka athũkũmi. Ũithi ũmantha Ngai wafanyikazi wanaanza wakifanya nini? Kazi.
Hallelujah.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Na ĩndĩ yu avika sasa nĩw'o wĩthĩaa ũkethĩa kĩndũ nĩkyambĩĩie kũvĩndũka. Mungu ashaingililia ukiwa wewe ufanye nini? Haujui. Na nikasema ya kwamba jambo la kwanza ni lazima ukuwe tayari. Ile kuwa tayari kutembea na Mungu, kule kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Katika ile point za transformation ikiingia kwako, kitu point ya kwanza, lazima ukatafuta Mungu in a extra mile. Mwa Yesu nataĩwe. Kũka kanisani wakyumwa, it is not an extra mile. No ũseo, lakini it is not an extra what? Mile. Nũndũ ona oi wakyumwa imaendaa kanisa, lakini oi mayũkaa kesha. Mwa Yesu nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wakienda kuroga, watu wa Mungu wanakuwa wamelala na wengine, lakini wale ambao walibadilishwa, memba maiĩa Ngai. Kuambia Bwana, unaweza ukabadilisha hawa watoto, unaweza ukaingililia katika hii jamii yangu. Unaambia Bwana, unaweza. Nĩvo ĩsaa ĩthĩa maũndũ nĩmavĩndũkie ũteĩkata. Toma. Mwĩai Yesu nataĩwe. Nyoka ya Mungu. Biblia inasema ile nyoka akatembea nayo. Sasa kizaazaa ilitokea alipoenda kwa Farao. Biblia inasema alipoenda akaiweka chini, ikafanyika nyoka. Naye Farao aliita wachawi wake, wakatengeneza nyoka. Mwĩai Yesu nataĩwe. Nataka kumaliza. Alipowaita wakatengeneza nyoka zao, maandiko yanasema ya kwamba tule tunyoka twao tulimezwa na hii ya Musa. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na nakukuulia, nataka nikuulize swali. Kama kanisa tukiwa tumeokoka, tumejazwa na Roho, tunaweza kuwa na utofauti gani ambao tukiwa hatuwezi kuombea kwa nyumba, hatuna wakati wa kutafuta Mungu, na wachawi wao wakienda kwa makanisa Sunday, katikati ya wiki wanajua mambo ya kwenda kutia madhabahu yao nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapoenda kuitilia nguvu, nasi katikati ya wiki tuko busy, hatuna wakati na Mungu. Ile nyoka ya Musa, ile utofauti ilikuwa imebeba, ilikuwa na neema ya Mungu ndani yake. Na Biblia inasema ikameza tule tunyoka twingine. Hatuhitaji tukaogopa wachawi wa Tala. Tunahitaji tubadilishwe na Mungu, atubadilishe tukuwe viumbe vipya. Na Yesu nataĩwe. Tunapaswa, unajua, Mungu akituangalia huwanga anaona matajiri. Yesu nataĩwe. Mungu anaangalia wale watu ambao watamiliki hii soko ya Tala. Mungu anatafuta watu watakaomiliki Kangundo. Mungu anatafuta watu watakaomiliki Koma na vitongoji vyake. Andũ tũonaĩgwa na andũ mena nyũmba syolendo houses. Watu ambao wanaweza kuwa na magari, unakuta kwamba kama watu wanatoka Kangundo, wanakuwa na uwezo wa kubeba wale watu wa Kangundo wanaletwa Tala. Wale wa kutoka Koma wanabeba watu wanawaleta katika kanisa. Na ni watu waliobadilishwa na Mungu. Ni watu walio na upako. Ni watu walio na neema ya Mungu. Ni watu ambao wako na wakati na Mungu. Mwa Yesu ndio. Kwa sababu unapokuwa na wakati na Mungu, Mungu atakuongelesha. Ngai akaũnenga revelation. Amen. Mungu atakuongelesha. Na akikuongelesha, anapokuongelesha, maisha yako inabadilika. Mwa Yesu nataĩwe. Anapokuongelesha, biashara yako inapona. Inapopona, unafungua zingine. Amen. Lakini no agendo, unajua nilikupatia mfano nikakwambia tukiwa na biashara moja, tulikuwa tunaifunga tunaenda kutafuta Mungu. Mungu akatuongezea ya pili. Tukawa hata hizo tungefunga na tukaanza kutafuta Mungu. Sasa ikifika ya tatu, tulikuwa na wafanyikazi. So ungekuta ya kwamba hata kama ni wafanyikazi, tunawaacha wakifanya kazi, na sisi tunaenda kutafuta uso wa Mungu. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba hiyo ni kiwango, tumeanza kuingia kiwango kingine. Na wewe unahitaji ukiingia kiwango kingine. Ũmũnthĩ ũtengwe na saa onota kwa tene ũtonya ũmantha Ngai, no Ngai akakũkĩlangya. Nĩwĩsĩ wĩthĩa nĩndĩ watia Ngai ya mũno. Mwa Yesu nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataangalia kama ukiwa na 10,000, unaweza kuja kuabudu Mungu na akikupatia 100,000. Mwa Yesu nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujui hata kwa ibada kama hii kuna mtu wanga anaenda kwa kanisa kwa sababu maybe alifungiwa nyumba. Amen. Lakini ikiwa haijafungwa, ana wakati na nani? Na Mungu. Ngojea tu Ajenge kwake, kama amejenga, no ila chao. No ila ino. Mwa Yesu nataĩwe. Si Mungu akutusaidie. Si Mungu atusaidie tujielewe. Na ndienda ũkwĩtĩkĩsya mauta mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Utengeneze, ulinde hii mafuta, ulinde hii neema. Hiyo neema, maana unapoilinda itakutunza, itakupeleka mbali, ndio itakufanikisha, ndio itakuketisha na wafalme katika jina la Yesu. Fimbo ya Musa aliyokuwa nayo, ndanewa nĩ Ngai. Tiw'o? Ona tiyĩsĩ atũlĩte mũtĩnĩ ĩva, lakini ũw'o tĩĩtwe Mose ĩna kyaũ? Kwa sababu aliulizwa na Mungu, "Umeshika nini?" Mũndũ ndonya kũlya andũ ũkambĩa, "Niko na kabiashara, pasta," na akatoki kitu. Wengine wauliza, akaniambia, "Pasta, nimeajiriwa na hii kazi imeajiriwa, ndio na hamu sana." Mwa Yesu nataĩwe. Musa akasema, "Niko na fimbo. Weka chini." Amen. Nĩ lazima kĩla ũkwete wamba ũkĩlekya nthĩ kĩkale ti ta kĩma. Meaning yaiwa alekye nthĩ, nĩ kana ĩla amina ũlekya nthĩ ĩkwate na mwĩta wa transformation. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ni sawa kuwa na kazi, lakini wewe kwamba kwĩkala tote na zao kwa sababu ya Mungu. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Tuko pamoja? Anaambiwa weka chini. Na alipoweka chini, hicho ambacho unashika, hata kama ni elimu, kuna kuiweka chini, ndio Mungu aingililie kutoka pale, ndio Mungu aibadilishe, ndio Mungu aimultiply, ndio Mungu aianoint. Yeah? Saa hii wamekwata yeye ndata ya kawaida, lakini alipoiweka chini, ikafanyika kuwa nini? Nyoka. Nĩndeve mũndũ ũkũkwatya kĩndũ. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama wewe kana kazi, fanya kazi, lakini kuna kuiweka wapi? Chini. Kuwa na pesa, lakini kuna kuziweka chini kwa sababu ya nani? Chini. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Kuwa umesoma, lakini pesa ase ukovaluka mbee wa Ngai, kumwĩa Mwĩai ni wewe nataka. Yeah. Hiyo fimbo weka chini. Hicho ambacho unaweka, unaweza ukashikilia, no yisa ili yakiika utethya. Lakini unapoweka chini, Bwana anaachilia upako ndani ya hicho ambacho umeshika. Na Yesu nataĩwe. Na andũ meana ata matũme me tayari. Mungu amekupatia kitu, ũtonya ũlekya nthĩ nũndũ wa Ngai. Ona maandĩko mesele kya mũkate waku kĩw'ũnĩ, we tupa. Ũndũ ũkaukwata ĩngĩ. Hicho ambacho Yehova akikufanya, wewe ulisomeshwa ukapata kile kidogo umeshika, Jehova anataka akibadilishe. Nũndũ kĩo tu cha kawaida ve vandũ kĩtaũtwaa. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Sasa aliposhusha chini, ikakuwa akaangalia, asanĩw'a, ndata ĩno nyie natũlĩte, ndĩsĩ na ya kĩvela kana ĩkĩũ, lakini imekuwa nyoka, ambe yo amekia yo ya. Si Yehova akubadilishe mpaka uanze kuogopa. Wĩsĩ moto na ukwata pesa. Unajua kuna wakati mwingine nakumbuka, huwa nashika pesa, nilienda hapa bank nikatoa pesa wakati fulani. Mwa Yesu nataĩwe. Sasa nilipotoka chukua pesa ilikuwa kiwango fulani. Sasa singetoka nayo hapa kwa bank, nikatoka hapo, hata hapo kwa lango. Je, ndomo tembea nayo. Mwa Yesu nataĩwe. Ni zangu nimechukua, lakini siwezi nikatembea nazo. Yeye ni no ni pesa, lakini sasa hii kiwango siwezi nikatembea nayo. Nikaanza kuona kama macho kila mtu ananiona hivi, nikaanza kujiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Si hata ukiwa hivyo, wewe kaa na Mungu, tembea na Mungu. Mwa Yesu nataĩwe. Kĩkĩ wa amina ũlekya nthĩ, yamina ũtw'ĩka nzoka, ambĩĩa ũkĩa we kyaũ, we mwene. Na ithe we ndio na ũkĩlanĩlya kuma bank kũlika ngalĩnĩ neethĩa we isu nditembea. Usiniulize zilikuwa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu kuna transaction nilikuwa nataka kufanya, neya mwene kemba ndũkavaa mbangi wekata ikala, kwa sababu siwezi nikakuletea pesa mingi hivyo kwa nyumba. So ilibidi hao watu wakakuja. Amen. Na kunga ino yoka ũkwĩa evo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Lakini unahitaji Yehova akubadilishe mpaka wewe mwenyewe uanze kuogopa. Kuna wakati ungetembea na Mungu mpaka wewe mwenyewe unahisi vizuri, wewe uko na Mungu.
Amen. Na unapojua ya kwamba natembea na Mungu, magonjwa mengine yanaenda yenyewe. Visirani vinaenda wenyewe. Umasikini unashukia ushatoroka, lakini wewe mundu ina tayari kutembea nao na Ngai. Mwe Yesu na bai. Mungu Bwana. Na amene ũmũnthĩ twĩte na mwĩta wa transformation. Transformation. Ngai aunenge transformation. Mungu akujalie, akubadilishe. Kwa sababu Yehova akikubadilisha, Musa angekufia kwa mikono ya Farao, lakini ndaye yakuwa nundu yavindwaniwe na Ngai akamũkonifamia. Mwĩa Yesu na thayũ. Jehova akikupatia confirmation, ni hivyo. Ni hivyo. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo naomba unibadilishe katika jina la Yesu. Nibadilishe, wewe ni Mungu. Nibadilishe, wewe unaweza. Nibadilishe, unatawala. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nibadilishe. Niendo tulio ndio kwa unaweza kupiga magoti tu hapo ulipo. Tuyangai tu nano wewe mundu wenda transformation. Kwa sababu umasikini ulio ndani yako utaondolewa kwa kubadilishwa na Bwana. Magonjwa ndani yako yataondolewa kwa kubadilishwa na Jehova. Kisirani, ndoto mbaya zitaondolewa kwa kubadilishwa na Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana siku ya leo anaweza akakubadilisha, akakufanya kuwa chombo kipya kikali katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji kubadilishwa. Unapobadilishwa na Jehova utakaa na watu wakubwa. Ambia Bwana, lilia Bwana, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Tukaambia Bwana siku ya leo anaweza akatubadilisha, akabadilishe hali yako, abadilishe jamii yako, hiyo biashara yako ibadilishwe na Bwana, kazi yako ibadilishwe na Jehova, watoto wako wabadilishwe na Jehova katika jina la Yesu. Hiyo elimu yako ibadilishwe na Bwana. Yehova ingililie. Ambia Bwana anaweza, anaweza siku ya leo akakubadilisha, anaweza, anaweza. Lilia Bwana, lilia Bwana. Unaishi kwa madeni kwa sababu haujawahi badilishwa na Bwana. Unakataliwa kwa sababu haujawahi badilishwa na Bwana. Lilia Bwana, lilia Bwana, akubadilishe siku ya leo, akufanye chombo kipya, akufanye kiumbe kipya. Endelea kulilia Bwana, mwambie Bwana anaweza, anaweza huyu Mungu wetu anaweza, anaweza, Yehova anaweza. Ambia Bwana anaweza, akakubadilisha siku ya leo. Mungu wetu anaweza, Yehova wetu anaweza, anaweza, anaweza. Anapokubadilisha, wengine wanapata promotion, wengine wanapata transfers. Anapokubadilisha, utajiri unaitana kwako. Yehova anapokubadilisha, anakuinua kiwango kingine. Mataifa watu wahitajika, wanakutafuta. Yehova akubadilishe, jamii yako ibadilishwe na Bwana, maisha yako ibadilishwe na Bwana. Omba kubadilishwa na Jehova, omba Bwana akubadilishe. Ili ya Bwana siku ya leo anaweza, anaweza. Wengine wakafanya malandlord, wengine wakanunua magari yao, wengine wakapandishwa vyeo. Jehova anaweza, Mungu wetu anaweza, Baba yetu anaweza. Imependeza siku ya leo. Yehova aweke utofauti kwa nyumba ya baba yako, ijulikane ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana, ikajulikane siku ya leo ya kwamba sio ujinga kuokoka. Yehova akubadilishe, ubebe nguvu za Bwana, akutenganishe na maafa. Yehova akutenganishe na mauti. Endelea kulilia Bwana, endelea kulilia Jehova, endelea kulilia Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana akubadilishe. Omba kubadilishwa na Bwana, omba kubadilishwa na Jehova. Omba, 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 omba. Kataa maisha ya ukawaida, kataa maisha ya kawaida kwa maisha yako siku ya leo. Ambia Bwana, tunaweka chini biashara zetu, tunaweka chini kwa sababu ya Mungu. Elimu yetu tunaweka chini kwa sababu ya Jehova. Maisha yetu tunaweka chini kwa sababu ya Mungu. Mavazi yetu tunaweka chini kwa sababu ya Jehova, ili aingililie kama vile aliingililia kwa pepo ya Musa. Ambia Bwana leo anaweza akaingililia, Atawaondolea ukawaida. Anaweza leo kwako, anaweza, anaweza. Mungu wetu anaweza, Mtakatifu anaweza, Baba yetu anaweza. Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Bwana. Ambia Bwana, ambia Bwana, akikubadilisha magonjwa yaondoke, mapepo yanaondoka, wagonjwa wanapona, wafungwa wanafunguliwa, kuna laana zinaondoka, kuna mapepo yanaondoka, wachawi watoke kwa anga yako. Unapobadilishwa, Jehova akufanya chombo kipya kikali chenye meno ya kuvificha maadui zako katika jina la Yesu. Hautafinywa na hali mbaya ya uchumi katika jina la Yesu. Jehova akubadilishe, Mungu wetu akubadilishe, Baba akubadilishe. Shalabukota labuzika mama lea bala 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 ba shanda labukota labuzika lakanta labuzika mama shela lea balabuka mama shala lea balabuka mama shanda lababu lea balabuka mama shala lea kanta labuzika lea kanta labuzika lea labuka mama shala. Unaweza ukasimama kwa miguu yako ukaendelea kulilia Bwana, ukaendelea kuambia Bwana abadilishe hali zetu. Unaweza, unaweza ukasimama tunapoambia Bwana ya kwamba maisha ya kawaida tumekataa milele, jamii za kawaida, ndoa za kawaida tumekataa leo, madharau ya kawaida tunayakataa leo, maana tunaweka chini kila kitu kwa sababu ya Mungu, tunaweka chini kwa sababu ya Jehova, tunaweka chini, tunaweka chini, tunaweka chini kwa sababu ya Jehova, ili Bwana ingililie. Tunapoweka chini, watoto wetu watasoma. Tunapoweka chini, biashara zetu zinainuka. Tunapoweka chini labalabalabala shandalababukota labuzika lilabuka mama shandalababu liakanta labuzika. Kataa kuwa mfanyikazi wa kawaida, kataa kuwa na biashara ya kawaida, kataa kupata pesa za kawaida, kataa, kataa mchana wa leo, kataa, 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 kwa sababu Mungu wetu anaweza. Kataa, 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 maana Jehova, Jehova anaweza. Mungu wetu amekuja, yeye amekuja, Jehova ametumana leo. Ubadilishe leo, abadilishe hali yako, abadilishe jamii yako. Anapokubadilisha, anakuondolea magonjwa, anakuondolea maafa, akuondolea mateso katika jina la Yesu Kristo. Shandala bukoli mishela liabakantala buzandu mielakota la babuzia babukante milabuka mama shandala babukota la babuzia liabakantala buzika lebukoli mishele welabuka mama kutu liabalabuka mama shala liakantala buzandu lobuzia liabakantala buzandu lobuzia wakantala buzuka mama kutu lilabuka mama shandala babukuta lakantala buzika mama liabalabuka mama shala liabakantala buzika shala buzika mama kutu. Nibadilishe, nibadilishe Roho wa Bwana, nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe Roho wa Bwana, nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe Roho wa Bwana, nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe Roho wa
Sio wa kawaida.
Sitakufa kama mjinga, nitaishi ili nisimulie mema ya Mungu kwa nchi ya walio hai.
Sitakufa kama mjinga, nitaishi ili mema ya Mungu kwa nchi ya watu.
Nitatawala, nitakuwa kichwa wala sio mkia.
Nitatawala, nitakuwa wala sio Kwa jina la Yesu nitaendelea, nitafanikiwa, nitaona kwa nchi ya watu.
Kwa jina la Yesu nitaendelea, nitafanikiwa, nitaona Mungu kwa nchi ya walio hai. Maana wewe ni Mungu, maana unaweza.
Maana wewe ni Maana unaweza.
Tawala maisha yangu, jamii yangu, tawala na kazi yangu, nitawale Bwana, Ninakubali unitawale, unitawale kuanzia leo na hata milele, maana wewe ni Mungu.
Tawala maisha jamii yangu, tawala na kazi yangu. Nitawale Bwana. Nimekubali unitawale, unitawale kuanzia leo na hata Maana wewe kama vile umetawala
Kama vile ulitawala Musa wakati aliweka fimbo yake chini, ukatawala, ukaingililia kwa fimbo, fimbo yake ikawa na nguvu zisizo za kawaida.
wakati aliweka fimbo yake, ukatawala, ukaingililia kwa yake, Ikawa na nguvu zisizo za kawaida.
Ninaomba jamii yangu, maisha yangu nikiiweka chini kwa ajili yako Baba, ninaomba sitakuwa mtu wa kawaida Kwa jina la Yesu.
Naomba jamii yangu, maisha yangu nikiweka kwa ajili ya Baba, ninaomba sitakuwa kawaida. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, nasema ni asante, maana umetenda.
Wewe ni Mungu. Nasema asante
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, Amen.
Naomba na kuamini. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.